Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele masuala ya wananchi na tunamsaidia katika hiyo kazi. Alikuta fertilizer ikiuzwa shilingi 7,000 gunia moja, akatumia mbinu zake na pesa ya serikali kuleta chini bei ya mbolea. Sasa imetoka 7,000 ni 2,500. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu Rais Ruto ameteremsha bei ya fertilizer, wakulima wetu wakaweza kuimudu, kilimo ikaongezeka, tukaondoa njaa, bei ya unga ikashuka, ikatoka mahali ilikuwa 250. Kwa sababu rais ametuboreshea kilimo, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu, ama namna gani jameni? Mahali alikuta uchumi wa Kenya sio mahali uchumi huko. Shirika la Fedha Duniani limesema uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 kwa ukubwa barani Afrika, lakini leo miaka 3 baadaye, Shirika la Fedha Duniani IMF limesema ya kwamba sasa uchumi wa Kenya sio namba 8 Afrika, ni namba 6, na tumeweza kupita nchi mbili ambazo zilikuwa mbele yetu, nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola tumezipita. Tuko namba 6, tunaelekea namba 5, tunaelekea namba 4, tukielekea hivi tukisema two term ya William Ruto, tunataka aache uchumi wa Kenya ikiwa namba 1 katika bara la Afrika. Na PS wake wa mambo ya pesa anaitwa Chris Kiptoo, mtoto wa Elgeyo Marakwet, ako area. Na kwa sababu Rais Ruto ameboresha uchumi wa Afrika, wa Kenya, sasa tuko namba 6 Afrika. Rais Ruto ametusaidia, shilingi ya Kenya imepata nguvu zaidi ya vile ilikuwa wakati wa 2022. 2022 ulihitaji shilingi 165 kununua dola 1 ya Marekani. Leo hii dola 1 ya Marekani ni shilingi 160, 129. So the shilling today is stronger against the dollar, against the British pound, against the Japanese yen, against the Chinese yuan. The Kenyan shilling is stronger today than it was in 2022 because of the economic policies of President William Samoei Ruto.